Storm Shadow ndiyo makombora ambayo yamekoleza moto wa mzozo wa vita kati ya Russia na Ukraine ambayo leo imetimiza siku 1002 tangu Russia itangaze kuanza kwa operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Storm Shadow ambayo ni makombora ya masafa marefu yanayotengenezwa nchini Uingereza yamepelekwa nchini Ukraine na kwa Volodymyr Zelenskyy yakiungana na makombora ya ATACMS yanayotengenezwa nchini Marekani. Jana taarifa zilizoripotiwa ni kuwa Marekani iliridhia Ukraine kuanza kutumia makombora ya ATACMS dhidi ya Russia. Hatimaye Ukraine imeendeleza kuonyesha jeuri yake kwa kugeuza aina ya mashambulizi na kuishambulia Russia kwa kutumia makombora hayo ya Uingereza maarufu kama Storm Shadow. Hadi sasa Russia haijatoa kauli yoyote kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na Ukraine kutumia makombora kutoka nchi hizo za Magharibi. Hata hivyo, ukimya huo haumaanishi ni kushindwa kwa vita, bali taarifa za ndani zinadai kuwa Russia inaendelea na maandalizi ya kutumia silaha za nyuklia. Kwa siku ya jana pekee ilisikika milipuko mikubwa 14 eneo la Kursk ambalo ni eneo la mpakani mwa Russia na Ukraine. Milipuko hiyo inatajwa kuwa ya makombora ya Storm Shadow, silaha mpya zinazompa jeuri Volodymyr Zelenskyy. Vipande vya kanda za video vinaonyesha moshi mkubwa ukifuka kutokea maeneo mbalimbali ya Kursk kulipotumwa makombora hayo kutoka Ukraine. Hata hivyo, ukimya wa athari zake umetawala kutokana na mfumo wa Russia kutoa takwimu za madhara na athari za vita kuwa wa hali ya juu. Wakazi wa Kursk wameeleza kuwa kuna vipande vya makombora hayo vimezagaa maeneo mbalimbali ya mji huo. Hadi sasa serikali ya Uingereza haijaeleza chochote kuhusiana na makombora yake kutumiwa nchini Ukraine. Hata hivyo, msemaji wa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer naye amegoma kata kata kuzungumzia matumizi ya makombora hayo nchini humo. Hata hivyo, huko awali serikali ya Uingereza iliwahi kugusia kuhusiana na matumizi ya silaha zake dhidi ya Russia, japo ilirusha mpira kwa Marekani kuwa kuna uwezekano Marekani ikaruhusu matumizi ya makombora yake dhidi ya Russia miezi kadhaa iliyopita. Siku ya Jumanne, Novemba 19 mwaka huu, Ukraine ilitumia makombora aina ya ATACMS kuishambulia Russia saa chache baada ya Rais Joe Biden kutoa kibali kwa taifa hilo kupeleka mashambulizi nchini Russia kwa kutumia silaha zake. Baada ya kushambuliwa, Vladimir Putin wa Russia alitishia kujibu mapigo dhidi ya shambulio hilo kwa kuipiga Ukraine kwa kutumia silaha za nyuklia. Baada ya kauli hiyo, Marekani ilisema pia haitosita kuchomoa silaha zake huku China ikirudi nyuma kukubaliana na uamuzi huo. Katika hatua nyingine, Marekani chini ya Rais Joe Biden imeridhia ombi la kuipatia Ukraine makombora ya kutega ardhini maarufu kama landmines ili kuisaidia Ukraine katika mapambano hayo. Marekani pia ilisema itatoa msaada wa dola milioni 275 kwa Ukraine kwa ajili ya kununulia vifaa vya kivita ikiwemo vilipuzi, silaha za HIMARS, makombora ya kufyatua na silaha mbalimbali ndogo kwa kubwa. Vita hiyo imeshika kasi ikiwa ni takribani siku 1001 tangu kuanza kwa mzozo huo, huku Russia ikidaiwa kushikilia maeneo zaidi ya matano ya taifa la Ukraine. Siri pekee inayotajwa kuwapatia wakati mgumu zaidi Ukraine ni uwepo wa wanajeshi zaidi ya 11,000 wa Korea Kaskazini eneo la Kursk. Wanajeshi hao wanatajwa kuwatesa vikosi vya Ukraine katika vita hiyo. Ripota wa Al Jazeera eneo la vita hiyo, Asid Baigi, amenukuliwa akisema kuwa uamuzi wa kuipatia Ukraine mabomu ya landmines huenda ukawa ni mkakati wa Marekani kuvipunguza nguvu vikosi vya Russia ili kuirahisishia kazi Ukraine katika mapambano hayo. Ninamnukuu, uongozi wa Rais Joe Biden unaelekea ukingoni, kwa hiyo unapambana kuhakikisha kwamba unamsaidia Zelenskyy kushinda vita kabla ya Donald Trump hajaingia madarakani mapema mwakani. Inafahamika wazi kuwa lengo la Trump ni kumaliza mzozo huo, lakini kitendo cha Biden kuisaidia Ukraine huenda kikachochea zaidi vita hiyo, alisema mwandishi huyo. Ikulu ya Kremlin tayari imesema kitendo hicho cha Marekani kuipatia Ukraine sapoti ya silaha na fedha kinalenga kuendeleza vita hiyo na kuahidi kwamba Ukraine itajuta kwani Russia itajibu mapigo kwa kipigo kizito. Hata hivyo, mkuu wa kitengo cha usalama wa nje wa Russia, Sergei Naryshkin, alikiri wazi kuwa vyombo vya habari kuwa Russia itajibu mapigo dhidi ya nchi zote za wanachama wa jumuiya ya kujilinda ya NATO ambazo zinaifadhili Ukraine katika vita hiyo.
Hadi wakati huu Marekani tayari imeshafunga ubalozi wake jijini Kiev nchini Ukraine kwa hofu kwamba huenda upepo ukabadilika wakati wowote. Nchi nyingine pia zimeanza maandalizi ya kufunga balozi zao nchini humo. Swali linalosalia ni je, uamuzi wa Marekani ya Rais Joe Biden kukimbiza na kuondoa ubalozi wake nchini Ukraine una maana gani? Na je, uamuzi wa Biden kutoa misaada kwa Ukraine ni mtego wa kuitoa chambo ili kuifanya Russia ionyeshe hifadhi yake ya silaha za kivita? Hayo yote ni maswali ambayo bado tunajiuliza. Mimi ni kuombe endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani wa mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.